Kuna nguvu katika maneno. Ndio maana hata shetani anapotaka kuua kanisa anaanza na neno, maneno. Kuna watu wanajaa maneno, sio neno, maneno. Goliath na Daudi, Goliath alianza na maneno. Unanijia mimi na fimbo na kombeo, nitakukata kichwa chako, nitakutundika kwenye mti na ndege watakula kichwa chako. Yale maneno nyuma yake yalivuviwa na Mungu wa Goliath. Kitu cha kwanza Daudi kabla hajampiga Goliath alianza kwanza kuyafuta yale maneno ulimwengu wa roho. Alafu alikataa kuyakubali maneno yamwingie ndani yake. Alichojua yeye, Bwana aliyemwokoa na makucha ya simba na dubu atamwokoa na mkono wa yule Mfilisti. Akafuta maneno yale. Alafu alipofuta maneno ndipo sasa akaenda kumpiga akamuua Goliath. Alianza kufuta maneno. Hajaiona kwambia namshukuru Mungu naenda wapi? Wewe unaweza kuinuka wewe. Maneno. Shamuona mwenzako kanisa unaweza kuinuka wewe. Huyo ni roho ya kuzimu. Yes, kinachosikitisha watu wanapokea maneno. Maneno yanaua kipawa. Nani namkumbuka Nabii Elia? Aliambiwa na Yezebeli yule mwanamke akasema, kesho na kesho kutwa nisipokufanya roho yako kama mlivyofanya hawa manabii wangu hawa 150, sijui lazima na wewe nitakukata, nitakuwa. Aliposikia maneno yale, Elia akakimbia akaenda kwenye pango. Alikimbia Nabii Elia anaenda kwenye pango kwa sababu ya maneno. Vipawa wa vinakufa ndani ya kanisa kwa sababu ya maneno. Ni mapando hayo. Imani huwa inakufa kwa sababu ya maneno. Mapando hayo. Kikundi cha kwaya kinakufa kwa sababu ya maneno. Ni pando hilo. Uliweko hapa, usikubali kuwa na maneno ya kwako. Pokea maneno ya Yesu Kristo.